Meneja, nakuona meneja, eh? Kitambi kinakutoka tu. Kazi tunafanya sia, kitambi kinakutoka wewe. Meneja hapa yani ukikaa meneja anavyoongea. Meneja sasa hivi na mimi uanza kunipa vitiptipu. Meneja, unajua mimi naleta wateja wengi sana. Naongea na wateja vizuri, mdomo wa kuongea na wateja ninao. Meneja, hebu fanya jambo. Fanya jambo meneja. Najua pia umenuna jana sikuja. Meneja wacha. Jana nilienda kujitafutia maisha mwenzangu. Nilienda kwa ule bwana wangu Otto na jana alionikuta. Meneja, kwanza niambie, za jana, za toka jana. Jana umeuza shilingi ngapi meneja? Eh? Najua Fatuma Kibadule akwepo akuibariki ofisi yako hii. Najua jana hujauza. Niambie meneja, eh? Mimi ndo nishafika tena hapa. Hebu hiyo sura acha kuikunja meneja. Hebu tuzungumze meneja.
Hivi Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, wewe umeacha una pepo, una pepo. Hilo pepo ambalo uko nalo liambie liache. Hauji kazini, haupokei simu zangu. Nimekupigia mara ngapi? Wala hausemi chochote. Yaani wewe ukiamua tu unakaa nyumbani, alafu unakuja pa meneja, kazi tufanye si. Kazi gani ambayo unafanya wewe? Kazi gani ambayo unafanya wewe? Fatuma Kibadule, wacha kunichezea. Wacha kabisa huo mchezo. Sio mchezo mzuri hata kidogo. Kama unafanya kazi, fanya kazi. Kama hutaki kazi, unaweza ukaondoka. Wacha kunisumbua Fatuma Kibadule. Na kuonea huruma tu, lakini ungekuta muda mrefu sana nimeshakufukuza katika hii ofisi.
Meneja umejikaza. Yaani umejikaza kweli kweli meneja. Eh? Umezungumza. Sasa meneja, mimi nakuja hapa napata nini? Meneja, mimi niko huko navua samaki, samaki wangu Otto. Eh? Unaniambia nije hapa nije nifanye nini? Nije nipeleke leo nimeitwa huku soda, huku nimeitwa sijui bia, huku nimeitwa sijui chakula gani. Meneja, hizi kazi tunafanya kwa shida babu we. Ukiniona sijaja hapa jua nina mambo mengine ambayo nafanya. Meneja, mimi nimekuja kazini. Wewe nipatie nguo zangu za kazi, sijui unipatie nini. Mimi kama hiyo kazi unipangie nifanye. Meneja, acha makasiriko. Mimi mwenyewe natega mingo meneja, natafuta buzi ambalo hata angalau basi liweke maisha yangu vizuri. Meneja, unafikiri kazi ya baa hii hapa nimevunjika mguu hapa baa nitakuja? Utanipa chakula? Utanisaidia chochote? Sasa unataka Fatuma Kibadule niendelee kukaa hapa nafanya nini? Meneja, sikiliza nikwambie bwana, acha tusiongee maneno mengi meneja. Wewe mwenyewe tu mimi nikiumwa malaria hapa najitibu mwenyewe huko, nikikwambia hata meneja nitumie hela ya dawa unatumaga, utumagi chochote. Sasa kwa nini sitafute maisha yangu? Meneja, pumzika, tulia.
Hivi Fatma, unaelewa unachokizungumza? Nahisi hauelewi unachokizungumza. Sasa sikiliza nikwambie, hii kazi nahisi imeanza kukushinda. Kama umeamua kwenda na huyo Otto, nenda na huyo Otto. Hapa sitaki kukuona. Fanya mambo yako mengine. Wacha kunisumbua. Sitaki mtu ambaye ananisumbua kazini. Unajua hii baa inatakiwa izalishe pesa. Kama unavyoona ni mpya mpya, si ndio? Na nilikuchukua wewe kwa sababu niliona umechangamka. Ni kweli umechangamka, lakini sasa hivi naona unaizoea kazi. Fatuma, Fatuma, unajua kabisa Peter, mimi sifanyagi mchezo, na siku nikikuondoa hapa, yani sitokuangalia hata mara mbili. Unasikia eh? Mara mbili sitoangalia.
Meneja naye eti anajidai amekasirika. Akasirike nini bwana? Sura imemparama, imemchutama kama kitu gani? Hebu aniache mimi Fatuma Kibadule nijilie vya kwangu. Baba, baa gani? Hapa kuna baba. Eh? Anishukuru hata Fatuma Kibadule hapa nimekuja kuvutia wateja, nimekuwa kivutio cha wateja. Watu wanakuja kwa ajili yangu. Anajidai nini huyu? Nakwambia ibaa ataifunga. Mpya mimi inanihusu nini? Na upya wake. Atafute mtu mwingine aje amweke hapa aone kama kazi ataiweza. Kazi ngumu hii babu. Walevi saa nyingine wakuite mara wamekushika kalio, mara wamekushika kiuno hata vipi bwana? Meneja anaiweza hii kazi. Yeye mtoto wa kiume akija hapa akihudumia mteja mmoja tu, kudili na walevi unafikiri kazi ndogo? Aniache mie Fatuma Kibadule. Otto ndo nishafika. Yaani kwa Otto pale sijui niamie na mabegi, yanawaza. Nitahamia na mabegi pale. Na tutakaa pale pale mimi na yule mke wa Otto. Napata nini shida? Nilipe kodi gani? Hivyo vya 20,000 20,000 ninavyolipa kodi naweza nikavitumia katika kujiremba. Nahamia kwa Otto. Niambie rafiki yangu, vipi unaendeleaje Chantel? Manake hatujakaa tukazungumza muda mrefu. Kwanza nashukuru kwa leo kuja ofisini. Manake mimi ndo sijapata kabisa muda hata wa kuja kukufuata. Nikienda nikimwona Marco huku nimetoka nafanya hiki nafanya hiki. Kwa hiyo mambo anakuta yamekuwa mengi. Rafiki yangu, hebu niambie habari yako, unaendeleaje mpenzi? Vipi Sara? Mi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nilikuja kwenu pale nilipomleta Marco. Yule dadake ana matatizo gani jamani, dadake Marco? Yaani alinikera kiasi kwamba huwezi amini, nilimchapa kibao.
Na nilikuwa hata sijapanga kumchapa kibao. Yaani hayo maneno ambayo anayatoa katika kile kinywa chake, yule mtoto sijui ana matatizo gani. Na mkikosea, mkiendelea kukosea, yule mtoto atawapanda kwenye vichwa. Leo na kesho babako hayupo, Sara utapata shida, kwa sababu yule mtoto adabu hana, alafu anaona kama kila mtu ni sawa. Yaani kila mtu kama anaendana naye, sijui. Mi sielewi yani. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza maswali, yani hata yani nashindwa. Kwa hali ya kibinadamu unashindwa. Yule mtoto nidhamu yake mbovu sana. Hebu niambie, sijarudi, nimempigia tu simu Marco. Vipi? Naweza nikaenda? Eh? Manake yule mtoto kanikera rafiki yangu. Ama tuende wote basi. Chantel, nilivyokuwa nakwambia yule mtoto hana adabu ulikuwa unielewi. Yule mtoto yani anaweza akakusababishia matatizo ukamzaba vibao mpaka akashika adabu. Kwanza sio mtoto yule, mtu mzima, kwa sababu mpaka mtu anamaliza chuo ina maana yule si mtu mzima, anajielewa. Lakini yule mtoto anapenda kujifanya yeye kwamba akili zake hazikamati. Muda wote tu anapenda kujidai ana hasira. Sasa yule mtoto mimi kwa sababu nimegaiwa hichi kitengo cha fedha, yule ndo nitajua kudili naye vizuri. Anataka matumizi yake mwezi mmoja, akae hivyo hivyo kwanza, baada ya mwezi ndo atapata. Yaani unajua kuna wakati mwingine najiuliza, huyu mtoto ni mtoto wa design gani? Mbona ana adabu chafu kiasi hichi? Unajua wakati mwingine hata basi unaficha makucha yako kwa wageni, wageni wasikujue namna ambavyo ulivyo. Lakini yule mtoto yule mdogo wangu jamani, kakosa adabu. Haya, niambie mambo mengine, tutaenda wote. Ngoja kwanza nimalize kazi alafu jioni tutaenda wote. Afadhali utakuwa umenisaidia sana na mi nitafurahi nikiwa na wewe kidogo na feel comfortable. Unaelewa, japo pale Marco yupo, lakini Marco anaumwa. Naweza nikaingia jikoni labda nimempikia kitu, yule mtoto mara kaja katia huko vitu, mara Marco watu hajazidiwe kuumwa zaidi, nitasema nini mimi? Lakini nikiwa na wewe najifeel comfortable na powerful kidogo. Haya, mi nimekuja kukuona, mimi naondoka na mi naenda nikafanye kazi, nikimaliza ili nije nikupitie tuende basi. Sawa shoga yangu? Sawa Chantel, hakuna tatizo. Utanikuta, tutaenda wote. Zamira, sikiliza nikwambie. Najua uko busy na kazi zako, lakini sasa kuna kitu nataka uje unisaidie. Kuna barua nataka niandike. Na mimi unajua vizuri hata macho yangu hayaoni vizuri, yani kusoma ni kidogo. Na nasoma lakini kwa mbali. Unajua hizo shule ambazo tulisoma sisi tulikuwa tusisitiziwi kama nyinyi mlivyosoma. Kwa hiyo Zamira, mi naomba kuna kitu nataka uje uniandikie barua, nimpelekee ule mume wangu wa zamani. Nataka hii kesi aimalize. Hii kesi itanipeleka pabaya. Hii kesi itanifanya, yani nimeangalia lile gereza namna ambavyo lilivyo na baridi, nitaenda kufia kule. Sikiliza nikwambie, mimi usinione hapa, yaani mwili wangu ni mbovu mbovu. Naomba uje unisaidie tuandike hiyo barua. Sawa Zamira, nakuomba. Hehe, mpaka leo umekuja kuomba, mpaka umekuja kuomba. Yesu, mambo yamefika mwisho, mambo yametaradadi. Yekekekekekeke. Wewe Amina, ninaye kujua leo umeniomba, yaani umeniambia kabisa Zamira na kuomba. Eza, alafu wewe Amina usio unasema kwamba macho yako hayaoni, wewe sema kusoma na kuandika hujui. Si useme tu hivyo, sisi tutakusaidia Amina, kwani kusoma na kuandika ni dhambi? Mimi nitakuwa nakufundisha. Unajua kabisa mimi naweza nikakaa chini nikaanza kukufundisha namna ya kusoma na kuandika. Ukiwa na kichwa cha haraka haraka cha kukamata, unaandika, unakamata. Sema hicho kichwa chako sasa hivi kimejaa vitu vingi sana. Halafu sikiliza nikwambie, mimi nitakuja kuandika hiyo barua wala hata usijali. Lakini sasa nirudishie basi ile pesa yangu ambayo nilikupa. Amina, unajua ile pesa ambayo nilikupa ni hela kidogo, lakini mimi nina shida nayo. Si unajua sasa hivi hata hela nauli ya kuja huko ofisini nakosa. Sasa nitamwambia nani? Wakati hiyo pesa mimi nilikuwa natarajia niweze kuitumia niweze kupata hata nauli. 20,000 ni kubwa eti, hebu nirudishie. Hivi Zamira, nikuulize, nimekuja kukuomba uniandikie barua ama nimekuja kuulizwa habari za madeni? Habari za madeni hizo ni nyingine. Mimi na wewe tulipeana wapi pesa? Si kule nyumbani. Sasa unakuja kunifuata hapa uniulize habari za madeni ili iweje? Hivi Zamira, lakini kwa nini unapenda kuingiza mambo mengine katika masuala ya msingi? Hayo masuala shilingi 20,000 unataka mimi natoa wapi sasa hivi? Nimelipwa mshahara. Kuna mali umeona nimelipwa mshahara? Ningekuwa nimelipwa mshahara na mimi mwenyewe si ningejua namna gani hata ya kufanya. Hivi unajua namna gani ambavyo nataabika? Unajua ni shida gani ambazo napitia sasa hivi? Unajua nina mateso kiasi gani? Lakini kwa sababu wewe unakaa nyumbani kwako, unakaa pale unakula ugali wewe na mama yako, mnashiba, hamna matatizo kama ambayo Amina yuko nayo. Ndio maana unakuwa unanisumbua. Hiyo pesa nitakupa, nimeshakwambia nitakupatia.
Hata kama ni baada ya miaka 3 nikilipa shilingi 100 100 ni sawa, lakini pesa yako nitakupatia. Wewe uwe mvumilivu. Kibo, kibo, kibo. Hivi Amina, nikuulize, miaka 3 unanilipa shilingi 20,000. Ulivyokuja kukopa uliniambia kwamba utanilipa baada ya miaka 3. Si uliniambia unanipa hela yangu? Hivi Amina, lakini jamani, kwa nini unakuwa na tabia za ajabu namna hiyo? Unajua wakati mwingine mimi nakushangaa, yani Amina, wewe wa kufanya hayo mambo. Sikiliza nikwambie, utakuja na shida zako. Utakuja na shida zako na wakati huo umekuja umevaa yale marobusta. Yaani sitokupa. Amina, nakwambia utakufa na njaa. Utakufa na njaa. Yaani alafu utakufa mdomo wazi. Na wala hata sitokusaidia kwa sababu wewe huna hata adabu. Yaani Amina unaniambia mimi hivyo? Alafu unaniambia je nikuandikie barua. Hiyo barua mimi nitaiandika unyongwe. Wewe subiri. Nitaandika unyongwe. Yaani akunyonge. Wewe wacha usinipe langu uone. Oto, simama hapo hapo. Simama hapo. Unaenda wapi? Nilikuwa nimekaa hapa na kusubiri. Unanitia aibu mimi. Unaleta vimada vyako nyumbani. Unaleta wanawake wako wachafu wachafu nyumbani. Mimi wakuniletea yule Cheusi Mangala kumfananisha na mimi? Eh? Unamfananisha na Happy. Oto, umenidharau kiasi gani kuniletea yule mwanamke Oto? Kwa nini unakuwa na tabia ya ajabu na kubeba na sura lako zito? Lakini yani huna hata nidhamu. Mwanamke, nimejitolea kuwa na wewe. Najuta wakati mwingine nawaza nilipotea njia kiasi gani mimi Happy, nikaja nikaolewa na mwanaume wa sampuli hii. Unajua wakati mwingine mimi najiuliza, nakaa chini, najiuliza maswali ambayo majibu yake siyaoni Oto. Oto umenizaraulisha. Oto umenizalilisha. Umenizalilisha mpaka tumbo la uzazi lanicheza.
He, mwanamke gani unayemwongelea wewe? Wewe Happy, sasa hivi wewe ni mwenda wazimu, ni kichaa. Ha? Unataka mimi nikae hapa nianze kukuhesabia wanawake? Huyo mwanamke uliyemwona ni nani? Ambaye umemwona hapa? Niliyemleta hapa. Wewe uliona nilikuja nimebeba mwanamke hapa. Eh? Ama sasa hivi unaona mbili mbili wewe. Sikiliza nikwambie Happy, wacha kunichanganya. Yaani kazini wanitese, nyumbani niteseke, na kila mahali ninapokaa nisikae kwa uhuru na amani. Hapa ni nyumbani kwangu bwana, sio nyumbani kwako. Mimi ndo nimekuoa, hujanioa mimi. Kwa hiyo usio unanipigia kelele. Mume wako kwanza akitoka kazini, unatakiwa umpokee, umkumbatie, umsaidie mizigo, eh? Uniandalie chochote nile, nikaoge pia. Una kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele. Ndivyo ulivyofundwa kwenu, ndivyo ulivyofundwa. Kumbe mimi nilikosea kukuoa, nilikosea kukuoa, si ndio?
Hivi we mwanaume wa aina gani? Niongee lugha gani unielewe? Huyo Fatuma uliyemtuma hapa, ulimtuma kwa sababu gani? Oto, una aibu, una mtoto huku ndani, unaleta wanawake zako, unaleta vimada mpaka ndani. Hiyo siku nikosea adabu mimi? Oto, mimi ndo mke wako. Huyo Fatuma kaja kufata nini hapa? Sijui anaitwa Fatuma Kabadule, sijui katakataka gani kile. Mwanamke mbaya kajipaka makeup utasema jini. Unamleta hapa ili iweje? Oto, kama umenichoka nirudishe kwetu babu. Na mimi nina kwetu, sikuzaliwa mtini wala ukunikuta naishi mtini. Umesikia Oto? Tena usinipigishe kelele hapa. Sina muda wa kukaa hapa na kupiga kelele na kusikiliza vibweka vyako, kwa sababu muda wa kupoteza mimi unanijua vizuri, Happy sina. Na Happy ni mwanamke mzuri kama unavyoniona, mzuri na tamba. Nikitoka huku nje watu wanajiuliza huyu Happy huku kwa huyu mwanaume kafuata nini? Yaani natamani nikuacha asubuhi saa 6 na jioni, halafu unanifanyia nini?
Wewe nani huyo anakutaka wewe? Nani akutake wewe? Mwanamke mwenyewe kivuruge. Mimi nimekuvumilia tu hapa, unasema nini? Alafu nimegundua hata wale watoto wangu ulikuwa unawapandikiza michuki. Wale watoto wangu walikuwa wafanya hayo yote. Sikiliza nikwambie, kama umekutana na Kibadule, huyo ndo mke wangu mdogo, na nakwambia nitamuoa, nitamuoa, hakuna wa kunizuia. Eti nimemleta mke wangu. Hey, hey, namtaka huyo mwanamke. Kama Kibadule ameweza kuja hapa, ndo ambaye ataishi hapa nyumbani, na kama unaona uwezi, fanya uondoke, kwa sababu Kibadule atakaa hapa na wewe utakaa hapa. Tena ukinichezea mimi, unasikia, usitaka kunipanda kichwani hata siku moja. Yaani unaniharibia maisha yangu nikae na kuangalia, eh? Nimefukuza watoto wangu kwa ajili yako, na sasa hivi unataka umfukuze Kibadule. Unajua vitu gani ambavyo Kibadule alinipatia? Yaani mpaka sasa hivi ubongo wenyewe unatetemeka kwa
Oto, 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 unataka tumbo la uzazi lianguke. Oto, Oto, sikiliza nikwambie, Kibadule hatoingia huku ndani. Nasema huyo Fatuma hatoingia huku ndani. Nife mimi, nife yeye. Nimuone anaingia huku ndani nakwambia. Nimuone anaingia huku ndani nakwambia. Sitaki mke mwenzangu, sijakwambia nimechoka majukumu.
Sijakwambia nimechoka majukumu, na nilijua tu kuna vitu ambavyo unanifanyia vitu ambavyo sio vya kawaida. Haiwezekani mwanaume kulala nje ya nyumba yake. Unalala nje ya nyumba yako unakuwa unatafuta kitu gani? Oto. Sasa sikiliza nikwambie, ama zangu ama zako, na utanijua vizuri.
Rebeka, mimi natoka. Kuna fundi ambaye atakuja kwa ajili ya pale jikoni. Umuonyeshe ile koki ya jikoni ambayo imeharibika ili aweze kutengeneza. Sawa sawa, sijamwagiza mtu mwingine wala sijakwambia umpatie kitu chochote kile zaidi ya yeye aweze kutengeneza ile bomba na kuondoka. Umesikia?
Baba Dorian, unamleta fundi. Mi mwenyewe si naweza pale, naweza nikainyonga ile bomba. Unajua, sikiliza nikwambie, ukiinyonga ile bomba, ukaizungusha, ukaisokota, ukaisokota, inatoa maji bwana. Unamleta fundi wa nini? Mi naweza nikainyonga, nikainyofoa pale. Alafu si nitafunga hapo na makaratasi. Haito mwaga tena maji. Sikiliza nikwambie Baba Dorian, hizo hela za fundi sasa si unipe mimi. Mimi mwenyewe nataka hizo pesa. Si unajua mimi nataka nikasome. Sasa hiyo nitakuwa natumia hata nanunua kashata huko nakula, nanunua vitumbua nakula.
Sikiliza nikwambie wewe, mimi sio sawa na shangazi yako. Hizo vitu vya bonwasi utakuwa unamweleza shangazi yako, sio unanieleza mimi, kwa sababu mimi sina muda wa kufanya michezo na wewe. Umesikia? Wewe ndio ambao umeharibu ile koki, umeivuta. Sasa hivi unaniambia ukaisokote, uikate, alafu ufunge na makaratasi. Wewe utakuja kuniharibia hii nyumba. Utakuja kuniharibia hii nyumba wewe mtoto. Hebu shika vitu vizuri. Umesikia? Maagizo niliyokupatia ni hayo. Na ukishindwa kuyatekeleza maagizo niliyokupatia nikakuta umetekeleza kinyume, utaenda nyumbani kwenu.
He? Baba Dorian, nyumbani tena? Bwana. Mimi nitamleta huyo fundi na nitamwelekeza namna ya kufanya. Hey, Baba Dorian, unataka unirudishe nyumbani? Mimi nitafanya kile ambacho unakitaka. Sawa Baba Dorian, Profesa Baba Dorian, wewe nenda kazini. Mimi nitafanya unachokitaka. Unataka nifanye nini? Nibebe na hii nyumba kichwani? Baba Dorian.
Usibebe kichwani, uibebe mgongoni kabisa. Mwangalie kwanza, mjinga mkubwa wewe.
He, Baba Dorian. Yaani na hilo pia kumbe umekasirika. Baba Dorian na wewe bwana. Haya Baba Dorian. Nimekusikia, nimekuelewa. Taenda kutafuta kanga, nifungie huku mgongoni.